Wa Galaxi Media. Karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hamis Kabwe. Tunakwenda kuyazungumza kwenye kile ambacho kimetokea baada ya mechi ya nusu fainali ya pili, Singida Black Star dhidi ya Simba Sports kutamanika pale Singida kwa raha katika dimba hilo ambapo mnyama ameondoshwa goli 3-1. Kaka, uko poa?
Niko poa kabisa kaka.
Mechi umeiona?
Nimeishuhudia kaka. Nimeshuhudia mnyama Simba akipasuka chuma 3-1 dhidi ya Singida Black Stars.
Ndio.
Yeah. Singida Black Stars ni nzi.
Singida Black Star?
Ni nzi. Wakiacha ujinga wanaweza katengeneza asali. Ndicho ambacho ninachokiamini mimi.
Wakiacha ujinga
Wanaweza katengeneza asali. Singida wana quality kila eneo la uwanja, mchezaji mmoja mmoja. Leo nilikuwa najaribu kutengeneza mizania kati ya Simba mchezaji mmoja mmoja na Singida kipindi cha kwanza. Kiukweli tukiongea serious, Singida walikuwa na quality kuliko Simba kwa eneo la mchezaji mmoja mmoja. Achana as a team, eneo la mchezaji mmoja mmoja. Njoo kwenye eneo la backline. Simula vizuri eh? Kwenye eneo la backline yule Frank Hansiki. Simula vizuri. Alafu nenda kaangalie Che Malone Fondoh ambaye kaishai gharimu Simba zaidi ya mara hata 10. Na hata goli la kwanza leo hii yeye ndio chanzo cha Simba Sports Club kuanza kuruhusu magoli. Uongo kweli? Chuma Frank Hansiki hakumpa nafasi hata kidogo Steve Desse Mukwala. Kila alipokuwa akitema mate, jamaa anakuja anafunika. Kila akitema mate, jamaa akija anafunika. Amecheza na Kennedy Juma, pacha wao imelipa sana, wamecheza vizuri mno kwa discipline ya hali ya juu. Ukija kwenye eneo la ushambuliaji, Jonathan Sowah. Alafu njoo umfananishe na mtu kama Steve Desse Mukwala na Leonel Ateba. Unaona kabisa Jonathan Sowah kawaacha mbali sana washambuliaji wa Simba Sports Club. Kiukweli jamaa na quality ya aina yake. Namna ambavyo anavyoweza kapokea mipira, namna ambavyo anaweza kakimbia kwenye nafasi, ana mamlaka. Yaani ana yale majivuno chanya. Sijui umeelewa vizuri. Kwangu mimi Jonathan Sowah ni one of the best striker ambaye usajili wake umefanyika kwenye dirisha dogo la usajili na umeweza kuliteka kabisa soko la Tanzania. One of the best striker. Na nafikiri kwa hivi sasa ni mshambuliaji bora kuliko mshambuliaji yoyote, iwe kwa Simba iwe kwa Yanga. Jonathan Sowah. Jamaa ana majivuno chana sana. Yaani kiuhalisia namna ambavyo alikuwa na destroy ile backline ya Simba, kwangu mimi nilikuwa na enjoy sana. Moja kati ya mabeki ambao wanavutia, moja kati ya washambuliaji ambao wananivutia sana. Nafikiri kuna eneo ambalo Simba Yanga walishindwa kuutendea haki mpira kwenda kumchukua. Subira vizuri, kwa sababu Yanga walikuwa wanapewa nafasi. Nakumbuka mara mwisho nafanya interview na wewe, nilikwambia Simba na Yanga walikuwa wanamfukuzia Jonathan Sowah, alafu wakaachana naye. Mmoja akaenda kwa Prince Dube, mwingine akaenda kwa Steve Desse Mukwala. Lakini end of the day unaona sasa leo hii Jonathan Sowah kwenye ligi mpaka hivi sasa, mpaka ukijumlisha magoli ya kwenye ligi mpaka kuja kwenye kombe la TFF kashafikisha goals 13. Nusu msimu tu ana goals 13. Wakati kuna washambuliaji wameanza tangia msimu unaanza mpaka msimu huu unaelekea kuisha wana magoli 11. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo quality yake ni ya hali ya juu sana. Lakini kama haitoshi, wale mabeki wa pembeni. Kwa mfano leo kaanza Gadiel Michael. Gadiel Michael mpaka anaondoka Afrika Kusini alikuwa anaimbwa kweli kweli yani. Ni basi tu kuna eneo sijui alipishana na Chippa United, lakini kiuhalisia alikuwa anaenda Afrika Kusini na kuna muda hata Orlando Pirates walikuwa wanahusishwa naye, Kaizer Chiefs walikuwa wanahusishwa naye. Quality yake ipo pale. Mwangalie mtu kama Ante Kofi Siriri, fullback ya maana kabisa, anapanda na kushuka, anajua kuchezesha timu akiwa mbele, anajua kukaba. Yaani kuna muda ilikuwa ni ngumu kuupenya ule ukuta wa Berlin wa Singida Black Stars. Kiukweli kwenye eneo la quality Singida, hasa kwa mchezaji mmoja mmoja, kuna baadhi ya maeneo walikuwa wapishani na Simba sana, lakini kuna baadhi ya maeneo wamewazidi Simba. Huo ndio ukweli. Kingine ambacho kilichochangia Simba leo kupoteza mchezo pia ni uchovu. Simba wamecheza michezo mitatu mfululizo. Ukiangalia first half walivyoanza Simba, walianza kwenye low key. Yaani unaona kabisa hawa kama Singida atakuwa clinical enough, anawapiga hata chuma 4. Sijui umeelewa vizuri eh? Alafu kilichoendelea kuchangia zaidi Simba kupoteza mchezo ni baada ya kuumia kwa Pimpin Kamara na kuondoka. Ni kama vile Pimpin Kamara amewatumia ujumbe uongozi wa Simba ya kwamba quality ya eneo la goalkeeping Mkimtegemea Ali Salim nje ya mimi Musa Kamara, ina maana nyinyi hata msimu unaokuja inawezekana kuna eneo msifike ambapo mnapataka. Kwa hiyo ukiangalia quality ya Pimpin Kamara, ukiangalia quality ya Ali Salim ni vitu viwili tofauti. Na hii inatufundisha kwenye mpira wa Tanzania. Leo tunawapa nafasi hao magolikipa wa kigeni. Sio umeelewa vizuri? Lakini jueni kabisa hawa magolikipa wazao hawapati game time, hawachezi. Na leo kikosi cha timu ya taifa kimetangazwa. Kikosi cha timu ya taifa kimetangazwa, Ali Salim yumo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Haya, tunaenda naye kama golikipa labda namba 1 wa kikosi cha timu ya taifa, alafu anaenda kuonyesha performance aliyoonyesha leo. Timu yetu ya taifa tunaiweka katika hali gani? Sijui umeelewa vizuri. Kwa kwangu mimi kuna eneo ambalo Simba makosa binafsi yameendelea kuwagharimu na itaendelea kuwagharimu zaidi, na msimu huu wanapoteza ubingwa kuanzia wa ligi kuu mpaka FA mpaka kuja kwenye mashindano haya ya CAF kwa sababu ya makosa mengi binafsi. Wakikutana na timu nzuri ambayo inaweza kufanya pressing, wakikutana na mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kawaandaa mabeki, kirahisi kabisa Simba wanafungwa. Kirahisi mno. Kitu ambacho kwangu mimi nafikiri wakienda sokoni inabidi watafute beki ambaye anaweza akaungana na Chamou Karaboue pamoja na Abdurazak Hamza. Vinginevyo wasipoenda sokoni kiuhalisia ni ngumu kuweza kukompiti kwenye hiyo level ambayo Simba wanawishi kuwa.
Ubora wa Singida ulikuwa wapi leo hii na ikasaidia mpaka wao kuondoka na ushindi wa magoli 3?
Kuna vitu viwili ambavyo Singida leo vimekuwa ni tofauti sana, na naomba hili lieleweke. Singida wakicheza kwenye mechi za ligi kuu wanacheza kwa pressure kubwa sana. Nitakukumbusha mechi ya Kigoma, mechi ya Dar es Salaam ilisimamiwa na Shomari Lawi, kama unakumbuka ile mechi ambayo Simba walishinda goli 1-0. Mechi ya KMC imesimamiwa na Hery Sasii. Mechi zote mbili Singida walikuwa wanacheza kwa pressure kubwa sana, kana kwamba huku nyuma kuna influence kubwa ya wao kuhitaji kupata matokeo. Sijui umeelewa vizuri. Lakini leo kitu pekee ambacho kilichofanikiwa ni utulivu, composure, mentality ya kila mchezaji leo hii ilikuwa ni kutaka kupata ushindi na kuweza kutengeneza historia mpya ya wao kuingia kwenye fainali kwa mara ya kwanza. Sijui umeelewa vizuri. Na ndio maana hata ukiangalia leo hii Singida kulikuwa hakuna panic za kumfuata muamuzi sijui kumzongazonga. Kulikuwa hakuna panic sijui za kulalamika mwanzo mwisho. Lakini angalia discipline ya kiuchezaji. Walikuwa wanaanza kukabia kwenye mid block. Sijui umeelewa vizuri. Alafu wanacheza sometimes turnovers ama counter attack. Brother, matukio yote ambayo walikuwa wanayafanya, mashambulizi yote ambayo walikuwa wanayafanya, walikuwa wanayafanya kwa ufanisi mkubwa sana leo Singida Black Stars. Kwa kwangu mimi eneo ambalo walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana ukiacha quality ya mchezaji mmoja mmoja ni discipline. Discipline walikuwa nayo, nidhamu ya kimchezo, tactical awareness kutoka kwa mwalimu David Ouma, namna ambavyo alivyokuwa amewapanga, namna ambavyo wachezaji walivyokuwa wanatekeleza zile mbinu za mwalimu, utulivu kwenye eneo la umaliziaji. Sio umeelewa vizuri? Alafu kija kuchanganya na quality sasa ya mchezaji mmoja mmoja, mwisho wa siku Simba wanaenda wanaangamia kwenye mechi ya leo. Kwa mimi eneo bora zaidi Simba na nani Singida Black Stars walifanikiwa leo kwa kiasi kikubwa sana ni composure, utulivu. Kulikuwa hakuna pressure kabisa kwenye mechi ya leo. Na hii ndio Singida tofauti ambayo na ile ambayo tunaiona ligi kuu ambayo inaahidiwa fedha nyingi. Umeelewa vizuri eh? Ambayo inaahidiwa fedha nyingi. Singida Black Stars ambayo ina influence kutoka kwa watu wengine tofauti. Hii ni Singida tofauti ambayo tumeiona leo. Utulivu ulikuwa ni mkubwa sana. Kama Singida watakuwa wanacheza hivi kuanzia msimu ujao bila influence yoyote, wakaacha kushika masikio, mimi Singida nishasema ni moja kati ya timu ambazo zina uwezo wa kwenda kuchukua hata ndio ubingwa wa ligi kuu kwa quality ambayo waliokuwa nayo, kwa wachezaji ambao wanawachukua.
Kama wakiacha mambo ya kushikiana shikiana.
Yaani kama wakiacha kushika masikio hivi, Singida Black Stars kwa mchezaji mmoja mmoja waliokuwa nao wana uwezo wa kwenda kucompete ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Shida ya Singida ni moja. Si vizuri? Shida ya Singida ni moja. Singida wameshikwa masikio. Nani kawashika masikio Singida? Ile quality walioionyesha leo, trust me my brother, wangeanza kuionyesha tangu mwanzoni mwa msimu, tungekuwa tunazungumza mambo mengine hivi sasa. Waache kushika masikio. Sio, umeelewa vizuri? Singida wananunua mchezaji ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans ama Simba Sports Club. Kama wana huo uwezo, wao wanashindwa kucompete kwenye ligi?
Kuna eneo wameshikwa nini? Wameshikwa masikio. Tunahitaji timu nyingi ambazo zina uwezo wa kuja kuleta hii competition. Binafsi mimi nimefurahi kwa sababu mara ya mwisho Simba na Yanga kufungwa magoli matatu mara ya mwisho na timu yenye level ya kati, sikumbuki ni lini. Sijui mimi vizuri. Kwa hiyo nikiona Simba au Yanga anapigwa chuma tatu, mimi na enjoy kwa sababu kuna eneo ambalo tunataka tupate huu ushindani wa mara kwa mara. Huu ushindani tunautaka zaidi kwenye ligi. Lakini tunaupata vipi ikiwa timu zimeshikwa masikio? Timu zinashinda kwenye mechi ambazo wao hawana pressure, yani wao wanapohitaji kushinda ndio wanashinda. Ila kuna baadhi ya mechi wakicheza wakiambiwa mshinde hamshindi. Kwangu mimi hapo ndio ugomvi wangu wa Singida ulipo. Sio kwenye eneo la quality, uwekezaji. Wanafanya kitu kizuri sana, lakini wanashikwa masikio.
Inathibitika kwa ile ambacho walikuwa wanasema kwamba mechi za Simba wakisimama marefali ndo wanatokea kufanya vizuri.
Hapana, mimi siamini hicho. Siamini. Kwani leo kuna kitu gani kipi ambacho amekifanya Ahmed Arajiga?
Sasa watu wanahisi kwamba Arajiga ndio ilikuwa mwarobaini sahihi wa kuchezesha mechi kama hizi.
Simba leo wamecheza vibaya. Kwa mfano kama Simba, kitu gani ambacho unafikiri labda walikifanya ambacho kinaweza kukafanya mwamuzi akaingia kwenye utata leo? Kuna kitu gani ambacho ulikiona? Mimi sikukiona kitu chochote ambacho kilichofanya leo Ahmed Arajiga anaweza akaingia kwenye utata watu wakaanza kutengeneza mijadala. Hakuna. Sana sana mimi nitakupa mimi matukio mawili ambayo Simba yeye ndo alikuwa anaenda, na naomba uiposti. Naomba uiposti. Wachambuzi wanafiki. Wachambuzi wanafiki na baadhi ya waandishi wa habari wanafiki. Hii naomba uiposti. Matukio mawili ambayo Simba ndo alikuwa anaenda kufungwa. Simba ndo alikuwa anaenda kufanya nini? Ya Elvis Rupia. Ahmed Arajiga aliyakatiza na kuacha na kutokuruhusu advantage, alafu akaweka foul. Isiyo kwa sababu Simba kafungwa, mijadala ya waamuzi ikaishia hapo. Nataka hii mijadala iendelee hata ikiwa Simba wanafungwa. Sio umeelewa vizuri? Nataka hii mijadala hata Simba wakiwa wafanya nini? Wamefungwa. Matukio mawili ambayo kiuhalisia mnyama Simba alikuwa anaenda kufungwa, Ahmed Arajiga aliyasimamisha. Sasa isiyo kwa sababu Simba kafungwa ndio hazungumziwi Ahmed Arajiga. Lakini Simba kama angeshinda yale matukio mawili yangekuwa ni mjadala. Can you imagine my brother?
Nakuelewa hapo kama.
Kwa hiyo kwangu mimi sina shida yoyote kwenye engo ya waamuzi. Sina shida yoyote. Ila hisia. Hisia ni mbaya, mapenzi ni mabaya. Ukiweka mapenzi na hisia kwenye eneo la uchambuzi, umefeli. Kwa hiyo mimi sikuwa na shida yoyote.
Shukrani sana kaka.